Daraja A anapewa mwekezaji ambaye mgeni ambaye anakuja nchini kwa ajili ya kuwekeza, kufanya biashara.
Okay.
Uwekezaji wenyewe unaweza ukawa kwenye viwanda, unaweza ikawa kwenye mining industry, inaweza ikawa kwenye kilimo. Kwa hiyo wale wawekezaji wote ambao wanakuja nchini kwa shughuli hizo za kuwekeza, basi wanapata kibali daraja A.
Kibali hicho A. Okay.
Yeah. Alafu kuna kibali daraja B. Kibali daraja B anapewa mtaalam, professionals.
Okay.
Yeah, rare professionals. Yule ambaye anakuja anafanya, ana ujuzi ndo anapata kibali daraja B.
Dokta. Si ndio wanaingia hapa madokta sasa.
Yes, madaktari wale wana wataalamu wote ambao tunafahamu zile rare professionals wanapata kibali cha daraja B.
Okay. Okay.
Lakini kibali cha daraja C wanaweza kupata wamishonari, wale researchers, watu ambao wamestaafu, retired personnel wanapata kibali daraja C. Sasa nani anayeomba hivi vibali?
Okay.
Unaona? Ndo hapo sasa unakuja kujibu lile swali lako la msingi kwamba hivi vibali unaweza kaomba taasisi au kampuni au shirika kama vile nilivyokwisha kueleza na aina za vibali vyenyewe, lakini pia anaweza akaomba individual, mtu binafsi.
Nilikuuliza hapa. Okay. Okay.